Ya Mamlaka ya Maendeleo ya Pwani imezindua mradi wa maji wa Challa katika kaunti ya Tana River utakaogharimu shilingi milioni 45. Mradi huo unatarajiwa kutumia vizuri maji ya ziwa la Challa kwa matumizi ya nyumbani na hata ukulima kwa manufaa ya wakazi wa Taveta, Mwatate na Voi. Maji hayo pia yatawafaa wanyamapori katika mbuga ya wanyama ya Tsavo. Akizungumza katika uzinduzi huo, mshirikishi wa eneo la Pwani John Elungata ameshinikiza mamlaka hiyo kubuni chama cha ushirika ili kuwasaidia wakulima katika kuuza mazao yao.
Challa Integrated Water Resource Project ni miradi kubwa ambaye ikifadhiliwa mzuri itahitaji ama itagharimu serikali karibu bilioni 3, 3.3 billion shillings. Wakati sisi tumeanza hii miradi, Red Cross pia ikalete mipango ya kuifanya ile maji, and I think there is a water line which is supposed to be done by Kenya Red Cross to a tune of 100 million, and that thing was supposed to also be affected.
Nilisikia ikizungumza usalama wa hii mradi kwamba labda tukitoka hapa watu wataanza kung'oa hiyo solar panel sijui nini. Sisi hapa tuna officers ambao wanachunga critical infrastructure, critical, yani ile mali serikali imewekeza mahali fulani. Si kwamba tukitoka hapa ni kupotea. Najua mnaweza kukuza kama vile nimeona ndizi pale, lakini tunasikia brokers ni wengi. Kwa hivyo watu wa cooperatives, nimeona county government uko hapa, mheshimiwa ward administrator. Kazi yako sasa ni kuhakikisha kwamba marketing inafanywa kupitia kwa cooperative ambayo imeandikishwa hapa, sio mabwenyenye kuja kuchukua tu na kwenda nayo.
Pia yale magonjwa ambayo magonjwa yanasababishwa na ukosefu wa maji, sasa hii najua hiyo kesi zitarudi chini kabisa. Kwa hivyo tunapenda kushukuru sana. Pia wanafunzi wetu wa shule zote walikuwa wanapata matatizo ya maji, walikuwa wengine wanabeba maji kwa kutumia mitungi kwa kijana wa shuleni, lakini sasa hiyo shida sasa imeisha.
Wazazi wametakiwa